We wanted to come out.
Serikali imetoa mwongozo ambao utakaotumika katika upanzi wa mahindi yanayokuzwa kutumia njia ya bioteknolojia ili yasiathiri mahindi mengine ya kawaida. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu kwenye hafla ya kupokea maoni ya wakulima kuhusu upanzi wa mahindi ya GMO, kaimu afisa mkuu wa mamlaka ya kudhibiti matumizi ya vyakula na bidhaa za GMO nchini, Nehemiah Ngetich, alisema hatua hiyo itakinga wakulima ambao hawataki kupanda mahindi ya GMO.
It is not harmful, sio kitu ambayo inaweza tuumiza mili yetu, kwa sababu kama tumeambiwa hata katika potatoes ambazo ziko kwa mchanga, tuna grow katika mchanga na tunakula, hiyo protein bado iko huko ndani na tunachukua na tunakula. Katika carrots, katika cassava tumekuwa tukikula hiyo kitu.
And so we are requesting the KALRO, which is the branch out of releasing these seeds, to accelerate the process of dispatching the seeds to the common farmer so that we can benefit from the program the soonest possible. It is a game changer.
Tusipotee kwa kukosa hii maarifa. Hii maarifa ya GMOs products kwamba ni real. Tumekula na tumeishi na hizi vitu, tumefahamu hii BT ni mdudu tu anakaa katika mchanga na haswa anasaidia, anaua hawa wale wadudu ambao hawa armyworms.
Nimeona iko na higher yields than hii mahindi ingine ya kawaida and higher returns. So I fully support the GMO. It's a good na inafaa iletwe kwa farmers.
The government has established several layers of review and approvals for GM technology. The first level of approval is the National Biosafety Authority. The National Biosafety Authority gives what we call the biosafety approval of the GM event, what we call the BT technology. So the authority will assess the safety of the BT technology and it will make a decision on that specific area.
Viongozi